Nimekwambia kile chakula usiende kula. Sasa naona tutaelewana kwa vitendo kama hivi.
Nakwambia leo sikuachi. Kumbe sisi tunafanya kazi ya kufua viwalo afu unaanua, au sio?
Bigi niachie Bigi, mimi naanua nini? Sikia Bigi, wewe naomba niachie kwanza Bigi. Mimi naanua nini sasa? Unaweka gapi kwa mimi naanua hivyo viwalo vyenu mimi? Ah Bigi nawe niachie.
Usijizime data, weka mimi nao. Yaani tunafua nguo, viatu tunaanika, afu unakuja unaanua ndio kwenye mfuko wako, usio? Afu unajifanya uelewi.
Sasa Bigi una gani wewe? Mimi hapa naokota tu makopo, mimi sipo kwenye mambo unayoniambia ya wizi hao. Angalia sasa kama kuna nini, kuna viwalo vyako angalia.
Shika na wewe basi huko na wewe.
Asi makopo hayo.
Mimi najua hiyo zugazuga. Hiyo zugazuga usinifanye mimi kama toi, unasikia? Nimekula muda mrefu nachungulia hapo. Unatuchora kama tupo au hatupo uje utanulie tena, au sio? Ani dogo sio nacheka, ukazana nafurahia. Ni machungu. Yaani leo sasa sina kufanya nini? Kwa sababu ushanichukua vitu kibao. Nimechukua ya Max yangu umebeba. Air Force umebeba. Si majuzi kata hapa nimemtaka sakangu nimekatia kwenye kiti. Toka tu mara moja dakika moja ushabeba. Sasa ni mtu gani? Sasa leo mwanangu shajaa kwenye mfumo ya.
Niachie Bigi bwana, niachie. Niachie na Bigi.
Sasa unasikia dogo, unaenda kunilipa.
Ah nikulipe nini sasa mimi nikulipe nini?
Twende, unaenda kunilipa leo.
Ah twende wapi sasa, twende wapi sasa na Bigi na twende.
Hapo usinibishie. Takuramba makofi ya sasa hivi tu yani.
Ah basi twende, twendaga tu basi twende. Ah. Shida ni Bigi wewe, kwani unaweza kumshika mkono?
Ah, brother vipi?
Fresh.
Ah, adimu sana brother.
Ah, nipo.
Vipi niambie za siku lakini?
Ah, salama.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Unaona wapi sana unaelekea?
Mimi nataka nifike hapo nani home mara moja.
Naenda humu.
Eh.
Ah, ndugu yangu da mimi sasa yani na mawazo si kwa nini? Ndio maana unaona mwili imepungua, si unaona? Angalia ilivyopungua mwili brother. Yaani na mawazo kishenzi yani.
Unawaza nini?
Ah, sema tu maisha kuna vile havenyeneta sawa ndio maana sielewelewi yani.
Au unawaza swala la kufeli kumtoa figo rafiki yako?
Kufanyaje sijakuelewa. Kumtoa figo nani?
Iko hivi. Inasemekana kwamba wewe pamoja na rafiki yako mlielekea msituni.
Yeah. Kweli brother Swazi nitoka naye hapa mjini sawa. Tukaenda msituni. Unajua tena si maisha si vijana bidi tutafute hela angali bado umri upo. Lakini baada ya kufika msituni, ndugu yangu akakimbia, kumbe ni muoga, anaogopa vindege vile chwinchiri chwinchiri, akawa ametembea akaniacha peke yangu.
Ngoja nimalize. Mlivyofika msituni kuna mtu aliwaita. Sawa? Ambaye nyie hamfahamu. Yule mtu baada ya kukurushia kitu fulani, sawa, kama kicheni hivi, wewe ukaanza kuongea ukweli kwamba sijui unataka kumtoa figo rafiki yako, sijui nini na nini na nini na nini, umeongea mengi, sijui filigisi, sijui nini.
Mimi niliongea ukweli kwamba
Ulitaka kumtoa figo rafiki yako na ulitamka kwa mdomo wako na sio kwamba alitamka mtu mwingine.
familia. Yaani mwanangu una bahati wewe. Kula hamna dili mwanangu. Ile sio dili, dirisha. Nilikuwa naenda kukua mwanangu.
Yaani ulitamka kwa mdomo wako kwamba wewe ndiye ambaye unataka kumtoa figo pamoja na filigisi rafiki yako.
Nimemwacha pale nyumbani, yupo pale, ana kwa kwenda.
Aminia.
Ana kwa kwenda jamaa. Wa brother.
Nini?
Muone jamaa aliyepita huyu.
Nini tena?
Muone jamaa aliyepita huyu.
Nani? Yupi? Nani?
Huyu aliyepita hapa umemwona? Wa, mwanangu.
Unaona mimi mtu Hujamuona sisi.
Ile siku mimi naleta jamaa kule, si kule jamaa kule msituni kule. Huyu jamaa nilimuona. Na tena namuona tena hapa mwanangu, maana sisi hichi.
Nani? Nani?
Amepita hapa sasa hivi jamani mara pili kumuona.
Tumdekelee basi, tumdekelee tumzungulie vipi shida kwani?
Twende wanakufuata kwanza, twende tumfuate wanangu.
Tuangalie basi. Angusha.
Nilimuona lakini mbona kama alikuwa kama vile anatafuta tukuni au nini?
Wewe
Unasema brother, nikwambie brother kitu kimoja. Brother, mimi vitu bana, mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Brother, mimi kwanza mimi nasali. Mimi ni mlokole. Sawa? Na ule mimi ule Swadi ule. Ule brother, yani mimi ni rafiki yangu, tumeanza kitambo.
Mimi nikijaribu kufikiria, nyinyi wawili sio watu wa kutendeana masuala kama yale. Na laiti kama ni kweli, basi hilo swala ambalo unalifanya wewe sio zuri kabisa kijamii.
Yaani brother, si labda mimi sijajua kwa uelewa wako wewe. Je, kwa jinsi unavyoona mimi naweza kufanyia Swazi kama kile, kitu kama kile? Mimi nikamuue Swazi. Jamaa wangu kabisa familia mimi nikamuue kweli brother? Sasa brother Swazi nahisi labda mimi labda huenda labda tu hataki labda kuongea na mimi. Unakashangaa mtu labda amekuchoka anashinda kwamba bwana mimi nimekuchoka, sitaki na urafiki. Kama hataki mimi urafiki basi.
Sasa kwa sababu nishakuelekeza tayari, mimi naona haina haja, ngoja niwahi nyumbani.
Ah.
Yeah.
Haina shida brother. Wewe kwa sababu umeshanielekeza hicho kitu. Swazi sasa ameshajifunza uongo. Kwa hiyo haina shida, mimi nitajua namna ya kuongea na brother Swadi. Mimi yule jamaa wangu sana na alafu ni familia. Yaani akikaa yeye hapa mimi nakaa hapa. Kwa hiyo tunakuwa ni man to man. Kwa hiyo haina shida, mimi nitajua namna ya kuongea naye.
Ah, basi haina shida.
Ah, poa Swazi. Hey, yaani mimi nilikuwa nawaza mbona kila nikifanya njia nakuta ile jamaa linajua, kumbe sasa huyu Swazi amemwambia jamaa. Jamaa anakaja kuniambia. Kunaonekana huyu jamaa anajua, ndo anajua mpango mzima. Sasa kwanza napigiwa washikaji. Kwa hakuna kinachofeli hapa, yaani hamna kinachofeli. Pigia washikaji kwanza.
Open up.
Eh. Baya ubaya. Alo brother. Eh, vipi? Sasa brother nisikize, hebu toka kwenye makelele hapo. Eh, umesikia? Brother, ile siku mnailaumu mnasema eti mimi sijui eti sijui ndo nimechomesha madili sijui nini. Kumbe bwana, yule jamaa alikuwa anaenda kumchungulia siku ile pale, tulikuwa tumemwona alipita pale kaenda kumchungulia, tukakuta tukaona vitu vya ajabu pale ukutani. Yule jamaa mwanangu yule kumbe ndo anacholesha madili yote, anaharibu mpango mzima, ndo ule mwanangu. Eh, ndo ule ule. Sema kwa sababu advance nilichukua na nitasa, lakini nisingechukua advance mimi kazi ningeiacha tu, maana jamaa sio ni jini. Mimi nashinda, yani kila sehemu naenda mwanangu yupo ananifuatilia. Kwa nyie mko wapi? Ampo hapo kambini? Si pale mnapokaga pale? Sasa mimi nakuja hapa, maana kwenye simu hamtanielewa. Nakuja hapa nakuta hapo hapo. Dakika mbili, yani dakika mbili nyingi natembea kama yani natembea tano hapo chapo kwa haraka nakuja hapo. Haya poa basi. Ah, yani huyu ataishi naye tu.
Wadogo fresh.
Tutakutana, tutakamatana.